Hizi ni miongoni mwa update kutokea Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amefanya mabadiliko katika baraza la mawaziri. Katika hotuba yake ya kwanza katika mwaka 2020 aliyoitoa kwenye ikulu ya Rais Mombasa, amemteua Monica Juma kuwa waziri wa ulinzi, huku Raychelle Omamo akiwa waziri wa mambo ya nje. Ukur Yatani ameteuliwa kama waziri wa fedha, Mutahi Kagwe waziri wa afya, huku Betty Maina akichukua wizara ya viwanda na Sicily Kariuki akiwa waziri wa maji. Esther Koimett waziri wa habari na mawasiliano, Simon Chelugui ni waziri wa leba, Peter Munya ndio waziri wa kilimo, huku Mwangi Kiunjuri akipigwa kalamu na wengineo. Wakati wa hotuba yake, rais amesema kwamba wameweka mipango ya kukwamua uchumi na kuweka wazi kuwa asilimia 70 ya madeni yamelipwa. Pia ameweka kipaumbele katika biashara na kusema kuwa juhudi zinafanywa kusaidia biashara ndogo ndogo. Pia ametaka nchi kutoa umuhimu kwa uchumi badala ya siasa. Pia rais amesema kwamba anaamini hakuna utawala ambao umekabiliana na ufisadi kama alivyofanya kwenye utawala wake, kuanzia mawaziri mpaka magavana, maafisa wakuu wa serikali, maafisa wa ununuzi nimekuwa mstari wa mbele. Rais Uhuru ameonyesha imani kuwa ufisadi umeogopesha wezi wa mali za umma na kuacha mpira kwa mfumo wa mahakama, akiitaka iwajibike kuhakikisha kuwa nchi inashinda vita dhidi ya ufisadi. Miongoni mwa aliyoyazungumzia ni utoaji wa fedha za ujenzi wa viwanda viwili vya maziwa. Hizi ni update kutokea Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba. Endelea kukaa karibu na Uhondo TV kwa habari mbalimbali.